Magavana kote Kenya wamezua wasiwasi kuhusu ucheleweshaji wa miezi 4 wa mgao wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa, hali ambayo wanasema imeathiri sana huduma muhimu.
Most of the utilities have not been paid in some counties. Development programs have actually stalled. Most of the works they have stalled because we don't have funds.
Tukimaliza mwezi huu, ukiingia mwezi ujao, tunaenda mwezi wa nne bila ya ndururu yoyote kutoka kwa serikali kuu.
Ucheleweshaji huo unaofikia shilingi bilioni 100.4 umesababisha kaunti kutafuta mbinu mbadala kama vile kupata mikopo kutoka kwa benki za humu nchini ili kulipa mishahara ya wafanyikazi.
Kutopea kaunti hizo pesa wanafanya vibaya juu kuna maendeleo wanafaa, kuna mishahara watu wanalipwa. Sasa wakichelewesha hizo pesa, unapata watu wengi hawajalipwa, kuna projects zimesimama. Sasa inakuwa yani kazi ngumu, inakuwa ngumu kwa kaunti yani kulan.
Hao watu wana mahitaji yao, wengine ni wazazi, wengine wanalipa rent na kama hawana pesa ama pesa zinachelewesha sana, ni kusema pia hata sisi wengine huku inatuaffect kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tungehimiza serikali za kaunti wafanye juhudi wawalipe kwa muda ambao unastahili, ili kwamba maisha yao yaache kuwa magumu pia na pia kwa wengine ambao wanaozunguka na wanategemea. So ningestahili sana wapewe mshahara kwa wakati unaofaa.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha ya baraza la magavana alisisitiza kuwa hali hiyo haiwezi vumiliwa tena, huku sekta muhimu kama afya na malipo kwa wasambazaji na wakandarasi zikiwa zimeathirika zaidi.
Kakamega, we have made some special arrangements with commercial banks, but up to a maximum of 2 months where we get some line of credit to sort out net salaries.
Nne wa tisa sasa. Eh? So sasa tuko mwezi wa tisa tarehe ngapi? 13, 14. Lakini mwezi wa saba na wa nane hatujapata pesa, na kaunti lazima endelee. Ndio unaona wafanyaji kazi saa yote wanalipwa, lakini mkijiuliza tunawalipa vipi, huwa tunafuliza pesa alafu tunawalipa.
Magavana sasa wanasisitiza utoaji wa mapato kwa vitengo vilivyogatuliwa mara moja. Nikiripotia runinga ya TAS, Viona Kemari.